Wewe kwenye msiba nani alikupa taarifa?
Mama mkwe wangu.
Mama mkwe. Kwa mama mkwe anakufahamu
Ananifahamu.
kweli?
Mama mkwe ananifahamu, na sio mama mkwe tu, hata ndugu pia wananifahamu, mashemeji na mashangazi pia wananifahamu.
Mbona wewe unaonekana ni binti mdogo sana?
Sasa umri wangu mimi unahusiana nini na kuwa na mwanaume kama
Sawa. Mtoto wako ni ana umri gani?
ana miaka 4 sasa hivi. 4.
4. Wewe una miaka 26. Manake umempata binti yako akiwa wewe ukiwa na miaka 22. Ilikuwa mwaka gani? Manake hujui birthday ya mtoto wako ni mwaka gani umemzaa?
Nimemzaa 2020 na 21.
Kwa gharama ya shilingi 20,000 nikukaribishe wewe mtazamaji, mfuatiliaji au mpenzi wa kipindi cha Maabara ya Mahusiano kujiunga na darasa la mahusiano lililopo WhatsApp, ambapo tutakuwa tunafundishana mambo mbalimbali, tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuenjoy video hapa YouTube, WhatsApp tutakuwa tuna darasa maalum la kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali ya kimahusiano, ikiwemo namna ya kuwakamata wasaliti. Mimi naitwa Top Content Creator, namba yangu ya simu hapo chini. Ukiwa tayari kujiunga, karibu sana. 20,000 kwa mwezi. Hivyo una enjoy video YouTube, lakini unapata darasa WhatsApp. Nipatie kaka.
Halo,
Ya habari.
salama.
Bado upo hapo kwenye hiyo baa uliosema unasubiria?
Eh, bado nipo hapa.
Basi sawa, chukua bodaboda.
Eh.
Mwambie nipeleke Sinza kwa Lemi Mnarani. Ukifika hapo Mnarani kushoto kwako tu utaona kuna nyumba kubwa nyeupe lakini ina geti jeusi.
Aya, sawa. Eh. Eh.
Kwani upo mbali sana hapo nani kituoni?
Hapana, sipo mbali. Mimi niko hapa pale nilipokuambia.
Kwa hiyo tunaweza tukazungumza ukawa unakuja huku tunaongea, maana ili nikuelekeze kwa urahisi.
Haina shida.
Sawa. Huo mnara sijui unauona hapo hapo kituoni, ukiangalia upande wa kushoto kuna mnara unaonekana hapo.
Aya, sawa.
Umeuona?
Eh, mnara nimeuona huyo.
Sawa, endelea kusogea.
Sawa. Umesema geti jeusi?
Geti jeusi. Ila hii nyumba ni nyeupe, ina rangi nyeupe.
Ah, ndo niingie kwenye ile geti.
Ingia tu, hamna shida.
Eh.
Ingia hapo, kuna kijana atakuelekeza huko, kuna hiko chumba mwishoni kabisa. Ushaingia tayari? Sogea huko mbele. Unaona huko mbele? Karibu.
Asante.
Karibu. Karibu, karibu. Karibu kae hapo. Sogea hivi, top floor. Salama, habari? Sawa. Naomba ushike hii mic. Mzima?
Mzima, sijui.
Na wewe umezaa pia na Mr. Kamugisha?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Na ulikuwepo siku ya msiba?
Nilikuwepo.
Sawa. Mahusiano yako na Mr. Kamugisha ni ya muda gani?
Mpaka sasa ni miaka 7.
Miaka 7. Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 26.
26. Maanake umeanza na mahusiano ukiwa na miaka 19. Kweli mama mzee ni mtu wa hivyo kwamba anaweza akawa anatembea na binti wa miaka 19?
Mume wangu hayuko hivyo. Mume wangu mimi alikuwa hayuko hivyo. Yaani hapa hamna ukweli wowote. Mume wangu mimi hayuko hivyo. Tafuta mwanamume mwingine wa kumuongopea. Msimuone mume wangu yuko chini.
Sawa mama, sawa, inatosha, inatosha mama. Punguza jazba. Punguza jazba. Kaka, kwa upande wako naomba mpe mic yule pale samani, taratibu dadangu. Kwa tabia ulivyokuwa unazijua za mzee Kamugisha, Anaweza akawa anatembea na binti wa miaka 19.
Yaani ndugu Ivan, yaani hapa hakuna jipya, kwa sababu mzee Kamugisha hawezi kutembea na binti wa miaka 19.
Na huyu binti vipi, ni mambo vitu vyake mzee Kamugisha? Kameramani muone, hatukudhalilishi lakini
Sio vitu vyake kabisa hivyo mzee Kamugisha. Yaani mara 10, yani hata yule mama wa kwanza, lakini huyu hapana. Yaani kwa huyu huu ni uongo kabisa. Mzee Kamugisha hawezi kutembea na binti wa miaka 19.
Umeshaiona hii sura hii kipindi chote ambacho upo na mzee Kamugisha?
Mimi sijawahi kuiona hii sura. Sijawahi kabisa. Toka nimeanza kazi.
Ulisema umefanya kazi na Mr. Kamugisha miaka 7.
Miaka 7.
Na huyu anasema ana mahusiano na Mr. Kamugisha miaka 7.
Sasa sijui huyo Mr. Kamugisha gani anambaye yeye anamzungumzia hapa.
Mr. Kamugisha ambao uliona kwenye msiba wake, si ndio? Mpe mic, hamna shida. Umesema umeanza kuwa na mahusiano ukiwa na miaka 19.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Huyu mama unamfahamu hapa?
Mama simfahamu, ila nilimuona kwenye msiba.
Kwenye msiba. Wewe kwenye msiba nani alikupa taarifa?
Mama mkwe wangu.
Mama mkwe. Kwa mama mkwe anakufahamu?
Ananifahamu.
Kweli?
Mama mkwe ananifahamu, na sio mama mkwe tu, hata ndugu pia wananifahamu, mashemeji na mashangazi pia wananifahamu.
Mbona unaonekana ni binti mdogo sana?
Sasa umri wangu mimi unahusiana nini na kuwa na mwanaume kama?
Sawa. Mtoto wako ni ana umri gani?
Ana miaka 4 sasa hivi.
4.
4.
Wewe una miaka 26. Manake umempata binti yako akiwa wewe ukiwa na miaka 22. Ilikuwa mwaka gani? Manake hujui birthday ya mtoto wako ni mwaka gani umemzaa?
Nimemzaa 2020 na 21.
Mbona umeanza kusema 2020?
Kukosea ni kawaida.
Sawa, umemzaa 2021. Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 5.
Wa 5. 21 hadi 22 mwaka mmoja. Tunakubaliana? Si ndio? 22 hadi 23 mwaka wa pili. 23 hadi 24 mwaka wa tatu. 24 mpaka 25 mwaka wa 4. 25 mpaka 26 umesema mwezi wa pili mwaka wa 5. Mwanao ana miaka 5 au 4?
Kukosea ni kawaida. Kwani wewe hujawahi kukosea kwenye maongezi yako?
Ujue sasa sawa, mimi nakosea, ndio. Mimi nakosea tena sana. Ila sio kwenye vitu vya msingi kama hivyo. Maana yake hujui umri wa mtoto wako au una watoto wangapi? Wewe una watoto wangapi?
Nina mtoto mmoja tu.
Sasa mtoto mmoja pekee hujui umri wake?
Na ndio maana nikakwambia kukosea ni kawaida, unaweza ukakosea, ulimi pia unateleza.
Sawa, ana miaka mingapi kwa hiyo?
5.
5. Na unakiri kwamba mzee Kamugisha ndio baba halali wa huyo mtoto?
Ndio, ni baba yake halali.
Yeye mwenyewe alikuwa analijua hilo.
Analifahamu.
Wewe ndio umetokea Dodoma Mpwapwa.
Ndio.
Sawa, ulikutana na mzee Kamugisha wapi kwa mara ya kwanza?
Kwa mara ya kwanza kukutana naye Dodoma.
Dodoma sehemu gani?
Dodoma mjini tu.
Alikuwa anafanya nini na wewe ulikuwa unafanya nini?
Alikuwa kwenye shughuli zake.
Shughuli gani?
Sijajua sana kwa sababu mimi nilimkuta alikuwa hotelini.
Mlikutana hotelini?
Alikuwa hotelini, alikuwa anapata lunch muda huo. Na mimi nilikuwa pia niko kwenye matembezi yangu ndio tulipokutana.
Wewe hapo hotelini pia ulienda kufanya matembezi?
Nilikuwa kwenye matembezi yangu hiyo. Ndio.
Sawa, naomba mpe mic yule jamaa pale. Wewe ukiwa kama ulikuwa dereva wa Mr. Kamugisha, umeshawahi kumuona huyu Dodoma amekutana lunch na Mr. Kamugisha?
Yaani Mr. Ivan, yani hapa tunaona kabisa kuna uongo ambao unajaribu kutengenezwa. Kwa maana huu anasema alikutana na mzee Kamugisha ana miaka 19. Sasa hapa anasema tena alikutana na mzee Kamugisha hotelini, ambao mzee Kamugisha huyo yeye huyo alikuwa na miaka 19. Labda tujaribu kuzungumza yeye kwenye huo mgahawa yeye alikuwa anafanya kitu gani? Maana mimi sikuwahi kumuona. Hata wao wanasema labda kwenye mgahawa, mimi mzee Kamugisha huwa niko naye.
Kwa sababu anapokuwa yeye na mimi nipo hapo hapo. Sasa sijawahi kumuona, labda yeye anazungumzia mgahawa upi ambao pia kwa umri wake ambao una uwezo wa kukaa na Mr. Kamugisha, yeye Mr. Kamugisha labda akamapproach yeye.
Swali zuri sana. Tujibu hilo swali. Ulikutana na Mr. Kamugisha mgahawani ukiwa na miaka 19, ulienda kufanya nini?
Hotelini.
Hotelini. Umesema hotelini, not mgahawani, hotelini. Maana sehemu ni watu ambao wanapata chakula na maradhi. Wewe ulienda kufanya nini?
Sehemu kama hiyo haina kikomo kwamba mtu unazuiliwa kuingia.
Ah.
Ulikuwa upo shule?
Ulikuwa unasoma?
Hapana.
Umeishia form ngapi?
Nimeishia form 2.
Form 2. Form 2 ni umeishia umekatisha?
Nimekatisha hapo. Ndio nilipo, yani ndio elimu yangu ilivyoishia hapo.
Ah, kwa hiyo ndio kipindi hicho ulikuwa kukutana na Mr. Kamugisha. Kwa maana yake Mr. Kamugisha alianza mahusiano haya ukiwa na umri wa kiwanafunzi.
Sikuwa shuleni.
Ndio, lakini sijasema ulikuwa shuleni. Ukiwa na umri wa kiwanafunzi.
Ndio.
Kwa sababu unapokuwa unasoma labda form 1 hata ukaachia form 2 mpaka kile kipindi chote cha wewe kufikisha miaka 18 tunakutema wewe mtoto. Kwa maana yake kwa kawaida mtu anamaliza shule akiwa na miaka 13, darasa la 7 yani. Wengine mpaka miaka 14. Kwa maana yake wewe tuchukulie form 1 ulikuwa na miaka 14. Form 2 ulikuwa na miaka 15. Si ndio umesema ndio mwaka ulikutana na Mr. Kamugisha?
Form 2 ndo nimemaliza form 2 nikiwa na hiyo miaka 15.
Kwa hiyo ulikutana na miaka miwili mbele.
Sio kwamba nimekutana naye labda nikiwa shuleni au nikiwa baada ya kumaliza shule nikakutana naye tu hapo, hapana. Nimekutana naye tayari nimeshamaliza, nimeshaachana na shule, yani masomo mimi basi.
Mtoto wako anaitwa nani?
Anaitwa Dorcas.
Nani?
Dorcas.
Dorcas. Dorcas nani?
Dorcas, jina kidogo limenitoka.
Eh? Eh? Unasema?
Jina limenitoka.
Jina la nani?
La babake.
Limekutoka? Jamani, jina la baba wa mtoto limekutoka?
Kwani ya cha ajabu kipi hapo?
We, kwa kwamba baba yangu mimi anaweza akanisahau jina lake kwangu mimi. Au mama yangu anaweza akasahau mimi naitwa nani?
Yote yanawezekana.
Dada, hebu kuwa mkweli. Umetumwa?
Ivan. Muulize kama ana homa labda anaumwa.
Unaumwa? Yaani kama umetumwa ni vyema uwe muwazi mapema.
Sijatumwa na mtu yoyote.
Hujatumwa. Unaweka kweli ulikuwa na mahusiano na Mr. Kamugisha?
Ndio.
Na kweli amekuzalisha mtoto.
Ndio.
Tupe vithibitisho.
Unasahau jina la baba mtoto wako?
Hizi photocopy, si ndio? Mwanao anaitwa Dorcas James Kamugisha. Ndio ulisahau yule James Kamugisha?
Ndio.
Lakini mzee Kamugisha ndiye alikuwa mwanaume wako. Kwa hiyo ulikuwa hujui jina lake?
Nilikuwa nalijua, lakini sasa kusahau ni kawaida.
Au waga unasahau sahau, una ugonjwa wa kusahau?
Inanitokeaga mara moja moja.
Au unasahau? Una ugonjwa huo au?
Sijajua kwa sababu bado sijakutana na daktari, ila inatokeaga mara moja moja.
Unasahau. Sio mbaya, pole kama una ugonjwa. Una simu hapa?
Nayo.
Nisaidie. Kwa maana yake wewe ulikuwa kwenye kikao unadai stahiki.
Ndio.
Unahisi stahiki gani ambazo unahitaji kwa ajili ya mwanao? Asilimia ngapi labda ya mali za mzee Kamugisha?
Mimi ninachohitaji ni haki tu ya mwanangu.
Haki gani?
Apate haki kwa ndugu wa babake.
Si ndio?
Ndio.
Sawa.
Una uhakika hivyo vitu ulivyozungumza hapo ni kweli?
Nina uhakika.
Na una uhakika kweli umetokea Dodoma?
Ndio.
Kweli?
Ndio. Kwani mbona maswali yamekuwa mengi sana kama vile una uhakika?
Wewe kabila gani? Ah, nataka tukujua. Tunatafuta ukweli. Si nilikwambia ndo tunagawa mirathi uje. Na umeona mama mwenyewe ndo huyu ambaye mlisema ameshikilia kila kitu, yupo tayari kugawa mirathi. Upo tayari kugawa mirathi au upo tayari?
Mimi niko tayari kama ukweli utajulikana.
Huyu pia muhusika yupo hapa, wapo wote hawa. Wapo tayari kugawa mirathi. Kaka, si upo tayari kugawa mirathi?
Ah, bwana mimi nisiwe mnafiki bwana. Mimi hakuna cha kugawa mirathi wala nini.
Kila kitu kikiwa bayana, si tunagawa kaka?
Ah, huu ni uongo uliokithiri. Yaani kwa mentality yangu jinsi anavyozungumza ni uongo uliokithiri.
Sawa. Kila kitu safi.
Sawa.
Ile umesema mama mkwe anakufahamu kabisa.
Ananifahamu.
Unajua kwamba huyu Mr. Kamugisha pia alizalisha wanawake wengine, unalijua?
Hapana, sina taarifa.
Kwa hiyo maana yake hiyo siku ya nini kuwaona wenzako ambao pia wote nao ndio mlisababisha mgogoro kwenye kikao?
Hiyo taarifa mwanzoni sikuwa nayo. Ila baada ya msiba, kwenye msiba niliwaona, lakini pia sikuwa na uhakika nao kwa sababu mimi nilikuwa busy na kilichonipeleka pale.
Ah, napewa taarifa pia mwanadada mwingine amefika, yupo hapo. Sawa. Tunaomba uingie chumba hiki hapa. Nipatie hii hapa. Simu yako, hizi makablasha ulizonipa zote zipo sehemu salama, usijali. Tunaomba uingie chumba hiki hapa. Hapo ndani kuna viti, utakaa, ukitaka maji, ukitaka soda utapewa. Kweli mama huyu ndo amezaa kweli na mume wako?
Hajazaa na mwana na mume wangu hata kidogo. Kwanza hana fani kabisa kufanana na
Mlete mwingine karibu. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel.
Karibu dada, karibu.
Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.